Ile style yako venye wewe unataka.
Amen.
Yes, usione ati sasa pasta yeye anahubiriki pole pole. Hiyo ni mtindo wake. Labda wewe yako ni ile kwenda kwa haraka haraka. Hubiri hivyo.
Amen.
Hiyo ndio Mungu alikuita mahali namna hivyo. Kila mtu ako na neema yake. Sema amen.
Amen.
Yes. Ukifuatilia hiyo story unapata hata Tera alikuwa na vision. Vision yake ilikuwa na kutoka kwao kuelekea mpaka Kanaan. Lakini chenye nashangaza ya kwamba anakufa before hata afike Kanaan. Anakufia barabara. Kama ukisikia wanasiasa wanasema tunaenda Kanaan, Kanaan. Hii Kanaan haikuanza leo, ilianza kitambo. Hata wakina baba ya Abraham ndio alianza hii story ya kwenda Kanaan, lakini yeye alikufa kwa barabara before afike. Na ndiposa Abraham anakuja anaitwa na Mungu. Mungu anamuita anamwambia, wewe toka kwa hizo misingi ya kwenu. Utoke mahali hapo uende pale nitakuonyesha, uende uishi mahali pale na unijengee madhabahu ili ukaweze kuendelea mbele. Abraham alipotoka mahali pale, ndio akatoka mahali pale, Mungu akamtokelezea na akaenda akapata mtoto. Si alipata mtoto? Si ndio? Alivunja hizo madhabahu, maana Mungu alimtokelezea akajenga madhabahu yake mwenyewe yeye mwenyewe, akawachana na madhabahu ya baba yake. Ile madhabahu ya baba yake ilikuwa ya retardation. Baba yake ndio ameshika kijana tena anaenda mbele, alikuwa na maono ya kwenda Kanaan, hajafika Kanaan tena anakufa. Unaona? Sema amen.
Amen.
Yes. Mimi wacha nikwambie penye ninatoka katika hiyo kijiji yetu kuna uchawi. Kuna uchawi. Uchawi hata sijui nitasema namna gani. Lakini mimi nafika wakati nawashika kwa anga. Nikifika tu na pale hiyo mashetani zikudu zinajuanga nimefika. Zinajua. Zinajuanga kabisa. Nikifika hata kwa geti yetu hiyo hiyo compound yetu wanajua nimefika. They know that the man of God has already arrived, is around. Yes. Lazima wajue. Maana nimeokoka, si nimeokoka nusu, hata nimeokoka. Si ati unajua kuna wengine wanaokoka nusu. Wanaokoka tu kama wako na wenye wanawajua. Sasa Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Lakini akiwachwa tu peke yake kwa giza, utashangaa huyu ni mwokovu ama ni nini? Lazima uokoke hata kama huna pasta wako huko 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 hayuko na wewe. Hata kama mama pasta yuko mara kwa. Lazima ukue tu wewe umeokoka kila wakati. Mimi juzi jana nilikuwa ni baada ya kutoka kwa hiyo meeting.
Amen.
Sasa tulikuwa tunakuja, tukaanza kupiga story. Nikasikia kuna pasta aliuawa hapa mbele, sijui anatoka Kehancha. Sasa watu wakaanza kudiscuss. Wakadiscuss ati pasta ameuawa, amepatikana sijui na watu.